Bismillahi rahmani rahim. Usikose simulizi zetu. Maajabu ya kijana aliyemhifadhi nyoka tumboni, sehemu ya kwanza. Ndugu zangu, kisa hichi kinapatikana kwenye kitabu kinachoitwa Hilyatul Awliyai wa Tabaqatul Asfiyai kilichoandikwa na Hafidhi Ibn Naim, juzu ya 7 ukurasa nambari 282 mpaka 284. Kisa hichi kilitokea mwaka 1043 sawa na miaka 402 iliyopita. Hakika utashangazwa na ustaajabu sana kuona kijana aliyemhifadhi nyoka tumboni. Ilikuwaje? Ndugu zangu, hapo zamani kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Muhammadi bin Humairi. Huyu bwana alikuwa ni mtu mwema sana na alikuwa akiwafanyia watu wake wema. Ndugu zangu, huyu bwana alikuwa mcha Mungu, alikuwa anafunga mchana na anasimama wakati wa usiku kumkumbuka Mola wake. Siku moja Bwana Muhammad ibn Humairi alitoka kwenda msituni kuwinda. Alipokuwa akienda msituni kuwinda, ghafla akasikia sauti ya kibinadamu ikimuita, ewe Muhammad ibn Umairi, ewe Muhammad ibn Umairi, niokoe na kufa, niokoe na kufa. Alipogeuka nyuma, alishangazwa sana kuangalia sauti ile iliyokuwa ikimuita, akamuona ni nyoka mkubwa sana ndiyo alikuwa akimsemesha. Muhammad ibn Humairi akajipa ujasiri, akamuuliza yule nyoka, wewe ni nani? Yule nyoka kujibu swali lile, bali akasema, niokoe, kuna adui yuko nyuma amenidhulumu, anataka kuniua, naomba unisaidie na Mwenyezi Mungu atakusaidia mambo yako. Muhammad ibn Humairi akamuuliza swali la pili, adui yako yuko wapi na adui yako ni nani? Yule nyoka akasema, adui yangu yuko nyuma, anakuja, anataka kuniua, naomba uniokoe. Muhammad ibn Humairi akamuuliza swali la tatu, wewe unatoka katika umma zipi zilizopita? Yule nyoka akasema, mimi sitoki katika umma zilizopita, bali ninatoka katika umma uliopo wewe sasa, ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Tena yule nyoka akasema maneno mazuri, akasema nashahidilia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Basi Muhammad ibn Humairi aliposikia maneno hayo, akafungua kitambaa akamwambia yule nyoka, ingia ndani ya kitambaa ujihifadhi. Yule nyoka akakataa, akasema, adui yangu ananiona, nikijificha kwenye kitambaa adui yangu atakapokuja ataniona. Muhammad ibn Umairi akafungua shati lake akamwambia, basi jifiche ndani ya shati langu ni kuhifadhi ili adui yako asikuone. Lakini yule nyoka akakataa tena, akasema, utakaponificha kwenye shati adui yangu akija ataniona na ataniua. Muhammad ibn Umairi akamuuliza nyoka yule, ni wema gani nikufanyie wewe? Ni wema gani unataka? Nimekuficha kwenye kitambaa umekataa, nimefungua tumbo langu ujifiche kwenye shati umekataa. Ni wema upi unataka nikufanyie? Yule nyoka akasema maneno yafuatayo: ikiwa unataka kunifanyia wema kweli kweli, naomba ufungue mdomo wako niingie tumboni, unihifadhi tumboni, kama kweli unataka kunifanyia wema. Kitu gani kilijiri na kitu gani kilitokea? Basi usikose sehemu ya pili insha Allah.